Okay, mtazamaji wa Vaka Kibona Television, kama kawaida yetu tuko mtaa, tumemaliza mwaka 2020 2020 na tuko 21 mwaka 2021. Mwaka mpya unaanza kihivi na kama unavyoona mbele yetu tuko na Masauti. Tunataka leo tuongee mawili matatu na mwigizaji wa Bongo Movie Masauti. Ndugu Masauti, kwanza habari za kazi?
Eh bwana, safi kabisa.
Unauzungumziaje mwaka 2020 na mwaka 2021?
Mwaka 2020 mimi nauzungumzia ambao ulikuwa ni mwaka mzuri kwangu, ulikuwa ni mwaka wa mafanikio, mwaka wa kazi. Na pia mwaka 2021 vile vile nauzungumzia vizuri sababu nimeanza vizuri na mipango yangu imeenda vizuri ambao nimefunga mwaka na natarajia kufungua mwaka vizuri.
Okay. Mwaka 2021 tumeishuhudia movie ya Mkataba, tumeishuhudia movie ya Kisanga na tumeona inaleta na iko fresh. Kidogo ukawa uko kimya baada ya movie hizi mbili, ukaona uko kimya. Hebu tuambie mwaka 2021 kwanza tunapokea kichupa gani?
Mwaka 2021 kitu ambacho natarajia kukileta ni kitu kizuri ambacho ni mabadiliko makubwa ambayo natarajia kuyafanya, ambayo sijawahi kufanya lakini natarajia sasa nifanye mapinduzi.
Okay, kwa hiyo tutegemee mwaka 2021 mwanzoni kabisa tunapokea movie.
Ya tutarajie mwaka 2021 tunapokea tuseme ni episode ya tunafanya episode ambayo ni kazi yangu ambayo itaanza inaitwa Save My Life.
Okay, Save My Life. Kwa hiyo mtu akitaka kuicheki YouTube acheki Save My Life. Unategemea kwa muda gani itakuwa imetoka? Kwa sababu leo hapa tunapoongea ni mnamo tarehe 2 nadhani, eh? Tarehe 2 mwezi wa kwanza tunaanza. Sasa wategemee kuiona baada ya muda gani?
Mimi nadhani muda wote watarajie kuiona mwezi huu, mwezi wa kwanza, ila ni muda wote watarajie kuiona, itakuwa iko tayari. Wakipanda kwenye YouTube yangu Tunduru TV, waendelee kunisapoti, waendelee kusubscribe, waendelee kunifuatilia sababu bila kusubscribe hawawezi kunifuatilia sababu ataona tu siku ya kwanza, siku ya pili hataweza kuona bila kusubscribe. Maana akisubscribe ndio atakuwa anafanya nini? Ananifuatilia, maana listi za kazi zangu zitakuwa zinakuja pale.
Okay, Tunduru TV ukitaka kuicheki My Life unaicheki kwenye Tunduru TV, una like alafu unaendelea kuangalia vichupa vingi. Okay, unazungumziaje mwaka 2021? Labda matarajio yako unataka ufanye nini na vipi na kwa namna gani? Unatarajia vitu gani vipya vya mwaka 2021?
Bro, vitu ambavyo unavitarajia mwaka 2021 ni vitu vingi sana na vitu ambavyo vipo kwenye ndoto yangu ambavyo bado vinaishi na natarajia kufanya vitu vikubwa ambavyo labda watu wengine wamekuwa wakifanya lakini wamekuwa fanya nini? Wanaishia njiani, lakini mimi natarajia kufanya nini? Kuendelea kuokoa jahazi hili la Bongo Movie kwamba bado lipo, watu waendelee kutusupport, watu waendelee kutuangalia hivyo na mambo mengi mengine.
Okay. Tumecheki Mkataba, tumecheki Kisanga na tumecheki jinsi ilivyo na watu wameikubali. Nadhani kila mtu ameizungumzia na ameiangalia kwa upeo wa macho yake, ameelewa kipi ulichokifanya. Labda utasema kuna utofauti gani kati ya My Life na Kisanga na Mkataba? Patakuwa na utofauti gani ambao watu wataona kweli kazi tofauti, na watajie vionjo gani ambavyo vinaleta utofauti wa ladha kati ya Kisanga, Mkataba na hii unayotarajia tukaiona hapa kama episode hapa mwaka huu wa 2021?
Kati ya Mkataba, Kisanga na Save My Life ambavyo vitu vimebadilika vitu vingi sana sababu Mkataba nimefanya ni love story na ambayo iko serious love story na vitu vingine vimehusika mle, na Kisanga nimefanya ni love story na serious comedy, umeona. Lakini ninavyozungumzia sasa Save My Life mle tumefanya action ya tumefanya action ambayo ni mtindo wa ngumi na kitu ambacho ndio kitu ambacho tumefanya nini, nimekibadilisha hiko ambacho ndio wadau wangu au mashabiki wangu wakitegemea kitu kama hicho mwaka 2021.
Okay, mimi nadhani nashukuru sana kwanza kwa kukukuta, nashukuru sana kwa kuongea na wewe, nashukuru kupiga stori moja mbili tatu na wewe. Pia labda mwisho mwisho kabisa tunapofunga na kuangalia mambo mengine tunafanyeje katika mishe zingine, sababu sisi watangazaji ni kutembea na kuangalia masuperstar maisha yao, wanafanya nini, wanatenda lipi na lipi tulitegemee kutoka kwa masuperstar wa Bongo Movie. Na labda tukuulize maswali mawili tu ya mwisho mwisho ambayo tunataka tupige stori za mwisho kiukweli. Labda mi swali langu muhimu ambalo litakuwa faida pia kwa wasikilizaji au watazamaji wa television ya Vwaka Kibona. Tunataka tuulize kuwa action, unaposema action tunalala tena then tunahama upeo wa uigizaji. Action, unaposema action ni vitu viwili tofauti na movie za kibongo. Kwa hiyo sasa katika action yetu ambayo wewe umetutengenezea ni ile action ambayo inakonga nyoyo za watu au ni ile action tunaosema ni ya kawaida?
Action ambayo nimefanya mimi kusema ukweli ni ile action ambayo inakonga mioyo ya watu. Nadhani watu waendelee kufuatilia. Nadhani kuna vitu ambavyo sisi tunabidi tuviige kutoka kwa masuperstar, sababu mimi ni kama upcoming tu kwenye superstar, sipo kwenye nini, kwenye level fulani sipo mimi ndio naanza. Kuna watu ambao walikuwa wanatuwakilisha hapa Makambako, sawa, ambao tulikuwa tunawategemea, lakini wale ambao tulikuwa tunawategemea bado wamekuwa wako chini sana. Lakini sisi, sababu sisi ndio ni zao lao, sisi ndio wanafunzi wao, lakini bado wasife moyo au wasikatike mioyo, bado tunafanya nini? Tunawawakilisha. Sababu mimi naweza kuzungumza labda ni mtoto wa Manta Mkwizu ambaye ndio ni superstar tuseme kwa hii Makambako, ambaye amekuwa akifanya kazi zake vizuri, umeona. Kama mimi ndio mtoto wake, basi mimi mtoto wake ndio yule yule ambaye nakuwa nafanya nini, naendelea kukifanya kitu ambacho anafanya nini, anaendelea kukifurahia, ambacho hata ukiangalia basi unasema kwamba hili ni zao la mtu fulani, huyu ni mwanafunzi wa mtu fulani ambaye amefanya nini, amekuwa kwa sasa. Umeona.
Okay, asante. Swali letu la mwisho labda tunaotakiwa tuwaone kwenye movie mpya 2021, wawili watatu ambao tutawaona wakicheza mle. Unaweza ukatuambia ni nani na nani? Sababu najua kwenye movie tutakuta na majina mengine tofauti. Tunaweza tukaona wakina nani na kina nani kwenye movie yetu hii mpya mwaka 2021.
Mwaka 2021 kwenye hii kazi yangu Save My Life, mtu wa kwanza ambaye tutamuona au watamuona, kuna jamangu mmoja anaitwa Eagle Hunter. Amekuwa akifanya kazi nyingi, nadhani watu wakimuona watamjua ni nani, lakini mimi nimeamua kufanya mabadiliko kwa nawabadilisha hata wale ambao walikuwa hawatarajii kufanya kitu kama kile. Sababu mimi ninapomshirikisha msanii mwenzangu kufanya kile kitu fulani kwamba bwana mimi nahitaji kufanya kitu kama hiki, kwa naomba tuje tufanye kitu kama hiko. Mimi kwa sasa hivi sina uwezo wa kusema nitamchukua msanii mkubwa, labda tuzungumzie mtu kama Kishoka na watu wengine ambao wanafanya action za ngumi. Siwezi kuwazungumzia watu au siwezi kuwachukua watu. Kwa hiyo nimewachukua watu ambao ni wapo, ambao naenda kufanya nao kazi, ambao ukimzungumzia Eagle Hunter utamuona humo, ukimzungumzia Lama Dinga utamuona humo, kuna mtu mmoja anaitwa Sam utamuona humo, na watu wengine wengineo ambao watakuwepo humo.
Okay, tazamaji wa Vwaka, unavyoona ndo mahojiano yetu yanaishia hivi ama yanaenda hivi. Tumekutana na Masauti, tumepiga naye story moja mbili tatu na tumeongelea kuhusu movie na mambo ambayo binafsi yeye ameyafanya mwaka 2020, mwaka 2019, mwaka 2018, lakini tunaizungumzia mwaka 2021 ikiwa ni tarehe mpya kabisa. Mimi nashukuru sana kuongea na wewe aisee Masauti.
Na mimi nashukuru pia, lakini kitu kingine ambacho nahitaji labda nikiongezee.
Ndio.
Ya, nitakuwa sijafanya wema, nitakuwa sijafanya utu endapo nisipomzungumzia. Kuna bro mmoja anaitwa Y Classic. Ya huyu ni graphic, anafanya graphic ambayo ashanifanyia kazi zangu nyingi. Kwa mfano kama ukizungumzia mkataba, ukiangalia ile cover, yeye ndio kaifanya mle, kai design zile nani graphic za mle ambazo zimekaa mle kwenye ile, unagundua kitu fulani ambacho kipo ndani yake. Pia kitu kingine nisisahau kumzungumzia dadangu mmoja anaitwa Manta Mkwizu au Halima. Umeona, ambaye amekuwa akifanya kazi zake, amekuwa akinisimamia, amekuwa akinipa ushauri mkubwa. Ya, pia nipende kuwashukuru hata wasanii wenzangu. Tukizungumzia kuna brother mmoja Sehemu nimekuwa nikifanya kazi maeneo ya Morogoro, sehemu hiyo kunaitwa Mbingu. Namzungumzia Victor. Ya, tumekuwa tukipeana ushauri wa hapa na hapa. Unajua ni vizuri sana ambapo wasanii ambao mnakuwa mnakutana mnabadilishana mawili matatu. Ni wachache sana ambao wanakutana na kufanya nini? Kubadilishana mawili matatu. Kwa hiyo mimi nipende kuwashukuru wao. Pia nipende pia kuomba msaada hata kwa wasanii wakubwa ambao wametangulia kufanya nini? Kuendelea kutusapoti, kutupa sapota. Itakuwa ni vizuri zaidi wakiendelea kutupa pia hata mawili matatu ya kuendelea kufanya, sababu wao wameshatangulia kwenye sanaa, wamekuwa ni wakubwa hivyo.
Okay, basi asante sana leo Masauti kwa hewa. Tumeshaongea, tumejua lipi ambalo tunalitegemea kutoka kwake, lipi ambalo tutalitegemea kuliona kutoka kwake, matarajio gani ambayo yanatakiwa yafanywe hapa ndani ya Tanzania kwenye kitengo cha Bongo Movie, sababu Bongo Movie imekuwa kidogo imetetereka kidogo, lakini Masauti na watu wengine wanazidi kuipaisha Bongo Movie. Okay, Masauti, mimi nataka kukupa heri ya kusherehekea mwaka mpya, pia nikutakie heri ya kufanya kazi yako. Nadhani tutakutana kwa mahojiano mengine yajayo yafuatayo.
Nashukuru sana. Ya, mi kitu kimoja ambacho nizungumzie, wasisahau kuangalia Voka Kibona. Pia vile vile mimi nisisahau uendelee kunisupport kwenye Tunduru TV. Ukiingia YouTube na kuomba uweze kulike, comment, uende kusubscribe. Ya, ni King Masauti aka Southern King. Ya, mtaalamu wa manyumba. Najua watu wengi watamzungumzia mtaalamu wa manyumba Baba Levo. Baba Levo hata kusoma ramani hajui. Sasa anajitaji mtaalamu wa manyumba. Kwa King Masauti aka Southern King, mtaalamu wa manyumba. Asante.
Okay. Mimi ndo natembea kiubishi kama hivi, sauti ya dhahabu kama kawaida. Tutakutana kwenye vigongo vingi vingi vifuatavyo. Nasema chao.